Na mtazamaji hujambo na karibu kwenye habari za leo nchini Kenya na kote ulimwenguni. Ungana nami Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi, mtafsiri kwenye lugha ya ishara. Makala ni Undugu Matukio. Tupokee taarifa kwa muktasari. Mawaziri Geoffrey Ruku, Hannah Cheptumo na makatibu 14 waapishwa na kuanza majukumu yao rasmi.
You are joining the executive at a defining midpoint, a moment that calls for greater effort and deeper commitment to achieving a national transformation that leaves nobody behind.
Rais William Ruto awahakikishia wakazi wa kaunti ya Meru kuwa maafisa wa usalama watakabiliana na wezi wa mifugo.
Vile gavana wetu amesema maneno ya insecurity hapa ile na kusihi gavana, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie.
Naibu Gavana Francis Mwangangi awataka viongozi wa upinzani kuungana ili kukabiliana na serikali ya kitaifa.
Kenyans are united now more than ever to take away UDA and Kenya Kwanza nyumbani asubuhi na mapema. Sasa itakuwa aje mtu atakatalia hapo? Ikiwa Trump alienda nyumbani, hata hapa Kenya ni nini hiyo? Tuangalie sana na tuangalie kama viongozi ni matamshi gani tunazungumza.
Na idadi ya watu wanaougua maradhi ya ukimwi yaongezeka na kuzua wasiwasi eneo la Mwala, kaunti ya Machakos.
We've seen a number of achievements. In our country right now, we have over 1.4 million persons living with HIV who are on antiretroviral treatment.
Na mtazamaji, unapokea taarifa hizi moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook na TikTok. Pia unaweza longa nami nambari 0782 705 705. Nitumie ujumbe mfupi kuhusiana na taarifa hizi, nami nitakuwa nasoma ujumbe mmoja baada ya mwingine. Karibu nikujuze haya. Mawaziri Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo ni miongoni mwa maafisa wakuu 16 ambao wameapishwa rasmi hii leo kuanza kutekeleza majukumu yao. Geoffrey Ruku sasa ndiye waziri wa utumishi wa umma na Hannah Cheptumo ni waziri wa jinsia. Jumla makatibu 14 vile vile wameapishwa rasmi, wakiwemo Stephen Isaboke ambaye bunge lilimuidhinisha lakini akatoa wito kwa rais kumbadilishia wizara kutokana na uhusiano wake na kampuni ya GoTV. Rais William Ruto ameelezea imani yake kuwa mawaziri na makatibu wapya watatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mawaziri hao wawili na makatibu 13 waliidhinishwa siku ya Jumatano na bunge la kitaifa baada ya kupigwa msasa na kamati ya uteuzi ya bunge hilo. Mapema Alhamisi wakaapishwa katika ikulu ya Nairobi.
I, Geoffrey Kiringa Ruku,
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Uapisho huo sasa ukikamilisha baraza la mawaziri kufuatia pengo lililowachwa baada ya aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa kupigwa kalamu, huku Justin Muturi aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma akitumuliwa hivi majuzi.
I commend each of you for stepping forward to serve the nation at the highest levels of government. And I congratulate all of you on your successful navigating rigorous vetting process and securing parliamentary approval. I must emphasize, if you were not already aware, that the real test begins today.
Rais Ruto akizungumza katika hafla hiyo amewaonyea dhidi ya donda sugu la ufisadi na kuweka wazi matarajio yake kwao, huku akiwataka kuepuka shoka lililowaangukia watangulizi wao.
Our only valid response to criticism and demands is to perform our duties in a manner that increases public confidence in government. You are joining the executive at a defining midpoint, a moment that calls for greater effort and deeper commitment to achieving a national transformation that leaves nobody behind.
Rais akitambua chibuko la mawaziri na makatibu hao walioapishwa katika sekta za kibinafsi, amewahimiza kudumisha moyo huo huo katika utendakazi wao mpya kama mawaziri na makatibu na kuwahudumia Wakenya kwa uadilifu.
I am confident that you understand this context better than most, not only because you experienced it during vetting, but also because you made the significant life and career decision to join government at a time when public expectations are exceptionally high.
Rais pia ametumia nafasi hiyo kutangaza kuwa amerejesha mswada wa mgongano wa kimaslahi bungeni ili kuangaziwa upya, akizitaka bunge zote mbili za kitaifa na seneti kuwekeza mikakati ya kuzima ufisadi katika afisi za kiserikali.
I expect both houses of parliament to exercise leadership in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption.
Baada ya uapisho huo, mawaziri hao ambao ni Anna Cheptumo wa jinsia na mwenzake wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, sasa wanaanza rasmi kutekeleza majukumu yao kama mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa Meru kuwa watasuluhisha suala la ukosefu wa amani katika mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo. Hii ikija wakati ambao maafisa watatu wa akiba waliuawa na majambazi wa wizi wa mifugo na kutoweka na risasi pamoja na mifugo. Rais Ruto akishikilia msimamo wake kuwa wataendelea kujenga makanisa kwa bidii pasi na kumwomba yeyote msamaha.
Ya maafisa watatu wa akiba kuuawa na majambazi wa wizi wa mifugo na kutoweka na risasi, bunduki na mifugo katika eneo la Meru, Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa watasuluhisha swala la ukosefu wa amani katika mpaka wa kaunti ya Meru na Isiolo. Hakikisho hili likijia wakati ambao gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia alikuwa ameirai serikali kuwalinda wakazi wa eneo hilo ili kuzuia kuzuka kwa vita kati ya wanaoishi katika eneo hilo.
Rais wetu, kuna watu wanne wameuawa wiki hii. Sasa kama Meru tunabaki tukiwa desperate, we don't know what to do. Maafisa wako wamefuata bunduki tatu wakarudisha, lakini maisha ya watu wako, wa mtoto wako wa 12, watu wanne haijarudi. Bunduki ni muhimu, maisha ni muhimu zaidi. Unajua, kama tumesema mtu ameuawa, ng'ombe ni tayari wameenda. Kama mfugaji ameuawa, kwani ng'ombe wako wapi? So Your Excellency, ni jambo moja tu inatakiwa kwako, amri moja, na Meru tupone.
Vile gavana wetu amesema maneno ya insecurity hapa, ile nakusihi gavana, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie.
Kando na hayo, Rais William Ruto ameshikilia msimamo wake kuwa wataendelea kujenga makanisa kwa bidii pasi na kumwomba yeyote ruhusa. Usemi ambao unajia wakati ambao viongozi wengi wamekuwa wakikashifiwa kutokana na matoleo ya mamilioni ya pesa.
Alafu tukose kujenga kanisa? Ah, bana, bana. No. Anyway, tutaendelea namna hiyo. Na kama kutakuwa na kesi, tutaenda mbele ya Mungu kufanya kesi. Ama namna gani? So hiyo pia tutajenga na bidii, na hatuombi ruhusa mtu, na hatuna ati tunaomba msamaha, hapana, tutajenga.
Rais Ruto na wandani wake akiwemo naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki Walikuwa wanahudhuria hafla ibada ya kanisa katika kaunti ya Meru. Zablon Macharia, Undugu TV.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa hitilafu ya mitambo. Sasa nikujuze taarifa nyingine ni kwamba ongezeko la idadi ya watu wanaougua maradhi ya ukimwi limezua wasiwasi katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos. Ripoti za hivi punde zinaashiria kuwa watu wanaoishi na virusi vya HIV eneo la Mwala kwa sasa ni watu 6,000, hali ambayo imeweka eneo hilo kuwa la pili katika idadi ya maambukizi nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti mwaka 2024, visa 363 vya maambukizi vilirekodiwa miongoni mwa watoto walio na miaka 10 hadi 19, huku visa vingine 477 vikihusisha walio na umri wa kati ya miaka 20 hadi 24.
Cycle, Italy has increased its commitment by 15%, pledging 185 million. This of euros, of course. This reaffirmed commitment reflects our belief that health is a universal right and a cornerstone of sustainable development.
We are not achieving. Project will come and it will finish. And if we don't have that sustainability mission, we will not be able to get that. And that's why we are all here together, so that we can work together in the way that every project, it starts and it's finished with a sustainable manner.
Through this support, we've seen a number of achievements. In our country right now, we have over 1.4 million persons living with HIV who are on antiretroviral treatment. You know, this is a life-saving therapy, and through the support from the partners of the Global Fund, then we have been able to save lives in our country.
Na tukisonga mbele na taarifa nyingine ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amewataka viongozi wa upinzani kuungana ili kuwa na nguvu ya kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa Katoliki mjini Machakos, Mwangangi amewakashifu viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa wanaodai kuwa Rais William Ruto atahudumu kama rais hadi mwaka 2032.
Wakristo kote duniani wanapojiandaa kuadhimisha siku ya Ijumaa Kuu ili kuashiria kuteswa kwa Yesu Kristo. Askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Machakos Norman King'oo ameongoza ibada ya Krism katika kanisa la Katoliki la Our Lady of Lourdes Machakos.
Faithful and focused in our missionary work, dear Christians. You don't have to go to some unknown place. Just in your family, that's where you're called, like our Mother Mary and Saint Joseph. They were missionaries in their own houses. That's where you're called.
Naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi na alihudhuria ibada hii akikashifu vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa makanisani hasa wakati viongozi wa kisiasa wanaoipinga serikali wanapohudhuria hafla makanisani.
Umeona kule Nairobi yaliyoendelea kule, furugu furugu kanisani, kisa na maana kuna naibu wa rais ambaye hatumpendi. Nafikiri tuhurumiane na tukue na utu, na ujue unaweza kuwa kwa uongozi leo na kesho utakuwa. Unaweza kuwa leo wewe ni mkubwa mahali, kesho hautakuwa, kwa sababu before ukue kile ulicho sasa kulikuwa na mtu mwingine, na baada yako kutakuwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ni lazima tukue na ule utu na tuvumiliane.
Akiwashutumu viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa wanaoshikilia kuwa sharti Rais Ruto ahudumu kwa muhula zaidi ya mmoja, Akidokeza kuwa Wakenya wote wameungana ili kuiondoa serikali ya Kenya Kwanza mamlakani.
Kenyans are united now more than ever to take away UDA and Kenya Kwanza nyumbani asubuhi na mapema. Sasa itakuwa aje mtu atakatalia hapo? Ikiwa Trump alienda nyumbani, hata hapa Kenya ni nini? Hiyo tuangalie sana na tuangalie kama viongozi ni matamshi gani tunazungumza.
Akiwataka viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa miongoni mwa wengine kuzidi kushirikiana kwani utengano wao ni furaha kwa Kenya Kwanza.
Ushirikiano ulioko pale kwanza ni wa Kenya against serikali ya UDA na serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ndio mwanzo. Ya pili ni muungano wa viongozi wetu wa kitaifa ambao ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, rais ama naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua ama Riggy G, na tuko hapo, kila mtu yote ako hapo. Ile tunawahimiza, tunawaombea wasiwe wakatengana, because hiyo ndio Kenya Kwanza wangefurahia kuona watengane kidogo ndio wapitie pale.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inayotoka hewani inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi. Usiende mbali, narudi na mengi zaidi.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Halo mtazamaji, nimerejea tena, karibu tuandamane hadi tamati. Zaidi ya watu milioni 1 na watoto 400,000 wamelazimika kukimbia makwao tangia Januari mwaka huu kutokana na vita vinavyoendelea nchini DRC. Haya ni kwa mujibu wa shirika la UNICEF kupitia kwa mkurugenzi mkuu Catherine Russell. Aidha, wamekashifu visa vya ubakaji kwa watoto na dhuluma za kijinsia, wakitaka mdahalo kufanyika na vita hivyo kusitishwa mara moja.
Vita kati ya M23 na serikali ya DRC vikiendelea kwa muda sasa, ijapokuwa kumekuwepo na majaribio mengi ya kutatua changamoto hizo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la UNICEF Catherine Russell amesema kuwa hali tete inaendelea kukithiri, huku tangia Januari zaidi ya watu milioni 1 wakiwemo watoto 400,000 wamefurushwa makwao katika maeneo ya Kivu na pia Ituri.
Since January, more than 1 million people, including an estimated 400,000 children, have been displaced by violence in the eastern provinces of Ituri, North Kivu, and South Kivu. This new wave of displacement comes in addition to the more than 5 million people in the region who were already living in displacement camps, where crowded and unsanitary conditions increase the likelihood of diseases such as mpox, cholera, and measles. Excellencies, I'd like to draw special attention to the most defining and horrifying feature of this conflict, the rampant violence being committed against children and women.
Scores have been killed or injured. There has been a 100% increase in verified grave violations against children in the first quarter of this year as compared to the first quarter of 2024.
Shirika hili likihuzunishwa na visa vya ukatili wa kijinsia, utekaji nyara na pia ubakaji kwa watoto wachanga vinavyoendelea kuongezeka kila kuchao.
Abductions of children as well as widespread sexual violence. The rate of sexual violence against children has reached shocking levels. Reports from child protection partners show that children make up more than 40% of the nearly 10,000 cases of rape and sexual violence reported in January and February alone. UNICEF estimates that during the most intense phase of this year's conflict in eastern DRC, a child was raped every half hour. This clearly points to a systemic crisis in which rape and other forms of sexual violence are being used as weapons of war to destroy lives, families, and communities. Please bear in mind these numbers represent only the cases that have been reported. The true figure is likely significantly higher, hidden by fear, stigma, and insecurity.
Aidha, shinikizo la mdahalo na kusitisha utumizi wa mitutu ya bunduki limepewa kipaumbele ili kulinda haki za watoto na wananchi kwa ujumla, vikundi husika vikitakiwa kufanya hivyo mara moja.
UNICEF echoes the call for an immediate cessation of hostilities and the full implementation of Security Council Resolution 2773, which calls for de-escalation, dialogue, and protection of civilians, especially children. We urge all parties to the conflict, those who support them and those with influence over them, to work collectively and decisively toward peace. We urge all parties to the conflict to respect their obligations under international humanitarian law and human rights law, particularly those related to the protection of children. We call for full accountability for those who recruit children, commit sexual violence, or target civilians. Impunity must not prevail.
Haya yamejitokeza wakati ambao aliyekuwa rais wa DRC Congo Joseph Kabila kusema kuwa atarejea nchini kutafuta suluhu, ila Felix Tshisekedi akipinga hayo na kusema kuwa anashirikiana na M23. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tuelekea katika kaunti ya Bungoma ambapo hali ya sintofahamu inazidi kutanda eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti hiyo ya Bungoma, kufuatia utata wa mti mkuu wa mkuyu unaoaminika kuwa na miaka 300,000. Vikundi viwili vimekuwa vikizozania mti huo, kikundi kimoja kikitaka ung'olewe baada ya tambiko kwa madai ya kuimarisha amani na maendeleo eneo hilo. Aidha, wazee wa eneo hilo wanasema kuwa viongozi wa eneo hilo haswa mbunge wao anapinga juhudi zao za kuimarisha usalama.
Katika kijiji cha Toroso, eneo bunge la Mlima Elgon, mti huu ambao unaaminika kuwepo kwa miongo kadhaa umezua utata. Mapema leo hii kulishuhudiwa vuta ni kuvute baina ya uongozi wa eneo bunge hilo na kikundi cha wazee kinachotaka kung'oa mti huo. Maafisa wa polisi wakilazimika kushika doria ili kutuliza hali hiyo. Wazee wa eneo hilo la Mlima Elgon wamekuwa wakitaka kufanya tambiko na kung'oa mkuyu huo ili kufanikisha tambiko hilo.
Sasa ilikuwa imebaki tambiko la Toroso. Hapo Toroso kuna miti ambayo inataka kung'olewa kwa sababu chini yake imepandwa, manabii wamepanda vitu yao ndani hapo ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot. Lakini sasa mjumbe, hata huyu mjumbe ni kijana yangu, yeye ni mtu ya ukoo. Sasa anazuia maneno kama hiyo isifanyike.
Wazee hao wakieleza manufaa ya fimbo tofauti, wanasema kuwa walipania kuwa na mkutano na kamishna wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na tambiko hilo la kung'oa mti huo, ila hawakufanikiwa kumpata.
Leo ilikuwa ni mkutano ambayo ilikuwa imepangwa na County Commissioner. Na lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuzungumzia huu mkuyu. Kwa maana kuna mambo mengi ambayo yamo ndani ya mkuyu ambao wazee wetu wa zamani waliweka. Na walisema kwamba ikifika miaka 11, amini 100 itolewe. Hiyo ndio mchakato sisi tumekuwa tukitafuta. Na ikikwisha inaleta amani. Lakini kuna wale ambao hawataki amani hata kidogo. Wanataka kutumia hiyo furugu Kututawala na kutunyanyasa.
Aidha, mbunge eneo hilo Fred Kapondi amekuwa akipinga kikundi hicho ambacho kimebuniwa kuwa kikundi cha fimbo ambacho wanahofu kitasababisha kudorora kwa amani eneo hilo.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia, nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii. Siwezi. Wale wanapanga kuhujumu usalama katika sehemu hii, tutakabiliana na wao vilivyo.
Hata hivyo, wamesema kuwa kutimuliwa kwao kunachochewa kisiasa, wakimtaka mbunge kukoma kutumia vijana visivyo na badala yake kuwakuza kimaendeleo.
Mimi nashindwa viongozi ambaye tunasema tulichagua kwa mkono wetu wa uzuri, tukapea wino safi aongoze sisi, wanaenda tena kurudi na kusaliti wale vijana ambaye yeye angetafutia kazi, angefanya mambo zingine ile serikali anafanya.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo chuo cha mafunzo ya bahari cha Bandari kimewaaga wanafunzi 12 wanaotarajiwa kupokea mafunzo ya ubaharia yatakayowasaidia kupata uzoefu baharini na kupata cheti rasmi cha usafiri baharini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, msimamizi mkuu wa chuo hicho Eric Katana ameweka wazi kuwa chuo hicho kitaendelea kujitahidi kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata nafasi katika sekta husika, huku akitoa wito kwa wanafunzi hao kukumbatia fursa hiyo kwa unyenyekevu, nidhamu na kujitahidi ili kufanya vyema.
They are training, we consult a lot, we sit a lot and put our heads together, and we are celebrating. We are celebrating with you because we know you didn't just have.
This partnership has not only opened doors for our cadets, but has also affirmed CMA CGM's commitment to the development of maritime professionals in Kenya and the entire region. Ladies and gentlemen, today is more than a ceremonial flag-off. It is a testament of transparency, diligence, and meritocracy. The selection process for these 12 cadets that you're seeing here today was nothing short of vigorous. It involved multiple stages of assessment, guided by objective criteria and supervised by our own professionals. I'm proud to say that this process was transparent and inclusive, and the final selection represents the very best of what Bandari Maritime Academy has to offer.
Na kwingineko ni kwamba shirika la NEMA lililopania kurejesha usafi katika kijiji cha Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa, lilipata hali ngumu baada ya wakazi wa kijiji hicho kudinda kuwasikiza na pia kukosa imani nao. Wakazi wa kijiji hicho wameathirika na sumu ya madini ya risasi kwa muda mrefu, hivyo NEMA kuingilia kati kutaka kutatua changamoto hiyo. Aidha, wametaka kushirikishwa ipasavyo ikiwa zoezi hilo litafanyika.
Hasa hapo katika appeal in 2020 kwa mwezi ni kwamba ilikuwa NEMA ije fanya kazi ya remediation, lakini wakapinga. Walipopinga ilibidi tena ile issue ya uamuzi wa koti isimamishwe ili kesi iendelee na iwe determined. But on 6 December 2024 kesi ikawa imeamuliwa na wakapewa 3 months waje wafanye remediation. Lakini sasa tulishangaa baada ya hizo 3 months kwa lapse ndio wanakuja kufanya mambo na remediation. Sisi tukasema hapana, tukarudi kotini tena. Tukawaambia bwana, ni vizuri mrudi kotini tuone jinsi hii inaenda, manake hakuna vile Center for Justice and Environmental Action wanaweza kuja kufanya hizo kazi kulingana na uamuzi wa koti. Maanake ilikuwa ni kwamba kama watashindwa na kufanya remediation within 3 months, Center for Justice and Environmental Action waje waanze hizo mambo
Kitu yenye tulisikia watu wa Neema tarehe 3 walikuja Matandeke kwa jeshi, hawakuingia hapa Owino Uhuru. Leo hii ndio tunaona wakija ati wanakuja kufanya kazi kutoka kwa court order, na sisi wenyewe hawajatupatia hiyo court order. Sisi wenyewe watu wa Owino Uhuru tuna court order, ndio hii.
Tunataka wakae mpaka tungoje ile petition imepelekwa kule mpaka tarehe 19 June isikizwe na iamuliwe, ndio kama kuna koti itasema wao wafanye hiyo kazi, tukae tuongee na wao kama wanakijiji.
Hata kufunga hiyo factory.
Na waziri wa michezo na masuala ya vijana Salim Mvurya ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kwanza cha kisasa nchini katika shule ya sekondari ya Taru, kaunti ya Kwale. Kituo hiki cha michezo cha Taru kitakuwa na fani mbalimbali ikiwemo riadha, kandanda, mpira wa vikapu, mpira wa wavu na netboli. Mvurya pia alisema kituo hicho kitakuwa na vyumba vya kubadilisha nguo vya kisasa vya wavulana na wasichana katika kila fani. Kituo hicho kinatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 5. Mvurya akisema kituo hicho ni miongoni mwa vituo vya michezo 37 vinavyopangwa kujengwa kote nchini kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 1.7.
Leo tunaanzisha shule ya talanta hapa Taru ambayo tutajenga sehemu ya wale wanaokimbia mambo ya riadha, tutajenga wale wanaocheza mpira wa miguu, wale wanaocheza mpira wa voleboli na wale wanaocheza mpira wa netball. Hawa wote mpaka basketball tutawajengea hiyo sehemu, na pia tutajenga madarasa mawili na tutajenga vyumba ya kubadilisha kwa wale wavulana na wasichana, yani changing rooms. Wa mseto uko na mambo mengi zaidi, na utagharimu serikali shilingi milioni.
Na michezoni nako, katika michuano ya ligi kuu ya UEFA, Arsenal wacharaza Real Madrid mabao 2-1. Mchezaji Gabriel Martinelli akiipa Arsenal ushindi huo huku Bayern